Ya mwisho wa hili jambo ni sisi tumejipanga kwa ajili ya kutoka hapa kwa lengo la kukutana na Kamanda Muliro. Kamanda Muliro twende tukazungumze naye, tukampe ushirikiano.
Watu gani?
Mashabiki wa Simba na Yanga tutakwenda kwa Kamanda Muliro kwa lengo la kukutana naye.
Huku umevaa jezi ya Simba. Alafu nasema sisi Simba tumenunua marefa. Sisi Simba tumenunua nini? Marefa. Ni kuichafua nini? Brand ya Simba.
Bigi alimpiga Mchome na akamchania na shati. Makomando tunawaita makomando wa Yanga. Ndugu zanguni, kile kitendo kilichotokea kwa Dr. Mo kupigwa ni kitendo ambacho hakuna kiongozi yoyote wa Dar es Salaam Young Africans ambaye anaweza akaungana na kitendo kile.
Mbona hawajatoka na kuzungumza chochote?
Sawa, hawajatoka na kuzungumza kitu chochote.
Baadaye nikuja kufahamu kama ni kiongozi ambaye yani yule yule ambaye alinipiga mimi ndiye baadaye enda kumpiga pia Dr. Mohamed. Lakini
Bwana, kuna aina mbili tu za kupuliza. Inawezekana ukapuliza ni kwa ajili ya kuchochea moto, lakini inawezekana ukapuliza ni kwa sababu ya kuzima. Bwana, tuko sawa?
Tuko sawa.
Wewe unaipenda ipi kati ya kupuliza, kuchochea na kuzima?
Kati ya kupuliza, kuchochea na kuzima. Ziko tatu. Lakini kila kimoja kina faida na hasara.
Yaani katika kupuliza, unapopuliza kuna kuzima na kuchochea. Wewe unapendaga kitu gani?
Bwana. Bwana, mimi napenda kupuliza. Napenda kupuliza.
Kuchochea au kuzima? Yaani kupuliza, unapopuliza kunatokea vitu viwili, kuzima au kuchochea moto.
Umeniuliza? Mimi napenda kuzima.
Unapenda kuzima?
Yeah, dimba la kati.
Vipi wewe?
Mimi napenda kuchochea tu.
Kuchochea?
Nachochea yani tuwe juu muda wote tuchochee.
Kwa unapuliza ili uchochee moto yani.
Ili ulichochee tu wa moto hiyo. Tu
Sio unapuliza afu unazima.
hawa lazima.
Mimi yeye amesema kuchochea, lakini mimi nazima dimba la kati. Naposema kuzima, wewe utakuwa unaelewa kwamba kuna mtu mmoja pale Dar es Salaam Young Africans anaitwa Khalid Aucho. Mwamba yule anazima vibaya mno dimba la kati pale.
Achochei.
Hachochei, yeye anazima. Yaani kuzima, yani kila kitu pale anazima.
Anakata zile nyaya.
Wewe toka wapi ukienda pale umefika. Kama ilivyokuwa kwa Yusuf Kagoma.
Bwana, mnamsifia mtu wa Simba. Oya, namsifia mtu wa Simba.
Hatari we, Kagoma anajua. Na watakuwa waombe radhi taifa kwa kumshushia thamani. Eti Kagoma unamtaka kwa milioni 30. Ni kumshushia thamani. Kagoma ni mchezaji mkubwa. Kagoma thamani yake ni bilioni 7.5.
Bilioni
7.5.
Kagoma.
Kagoma yule unamuona. Sasa Kagoma unavyomuona akienda Man City hayokoi. Kagoma Man City hayokoi.
Bwana, karibu sana. Mimi naitwa Lugano Ize, niko hapa kuzungumza na mashabiki wa Simba na Yanga. Tuna mengi ya kuweza kuzungumza. Mimi nimeanza na kuzima na kuwasha. Yaani kikubwa sana ambacho kinatumika hapo ni kupuliza. Huwa moto ukiupuliza, kuna vitu viwili vinatokea: kuzima au kuchochea moto uweze, yaani kama moto uzimike au wake zaidi. Karibu sana bwana, niko na bwana, hebu ambie Mandala nani?
Mimi Mandala kuna namna mtu asionijua bwana. Mandala mzee wa ubaya ubwela ndo mimi hapa. Yaani sisi ndio tuliunda ile kamati
Sasa Mandala, ukisema kwamba hakuna mtu asiyekujua unatukosea. Kila anayekutazama unamkosea.
Wanajua. Wanajua wote. Kuna mtu asiyojua bara langu mimi. Moto upoi muda wote unawaka tu hivi.
Wewe ni kupuliza.
We wenyewe wanajua.
Haya mzee, hebu ambie watu ambao hawakujua. Mimi nakujua.
Yeah.
Unaitwa nani?
Bana Kizinga Jeyala, kapteni wa mashabiki wote East Africa Mashariki na Kati.
Hivi ukapteni unakopo uwanjani tu, mbona mtaani usioni ukapteni? Mimi nakuonaga na kitambaa cha ukapteni hapa cha mashabiki.
Sio ya ndio. Kile mara nyingi huwa nakitumia sana ninapokwenda uwanjani. Kwa sababu ni sehemu ambapo ina mashabiki wengi, huwa nakitumia kwa sababu ya kulinda, yani kwa kuangalia mashabiki na yani haki zote za mashabiki zote ninazo mimi, haki zote za mashabiki na wanachama nipo kwa ajili ya kuzisimamia vyema, mashabiki wapate haki zao.
Unaisimamia vipi?
Moja kati ya vitu ambavyo navisimamia, kwanza nimeandaa mpango mkakati kushirikiana na mashabiki wote kwa ajili ya kutokomeza kitendo cha shabiki kupigwa. Shabiki apigwi, shabiki analindwa. Kwa hiyo hichi kitu tutakwenda kukifanya, nafikiri mpango mkakati unaendelea. Tutatoa taarifa kati ya mechi ya Dar es Salaam Young Africans au mechi ya Simba itakayofanyika, lakini hapa KMC tutakwenda kufanya hicho kitu kwa lengo la sisi mashabiki pia kufikisha ujumbe kwa wale ambao wamekuwa na tabia za kumpiga shabiki.
Hapo patamu sana ambapo unaongelea shabiki kupigwa.
Kuna shabiki mmoja wa Ubaya Ubwela, sawa eh? Anaitwa Dr. Mohamed, alipigwa na alipigwa na watu kutoka Yanga na analalamikia Yanga.
Ni kweli dokta alipigwa, na sio tu dokta, hata Mandala unayemuona huyu, mimi ni mshikaji wangu, ni mwanangu sana. Mimi ndio mtu pekee ambaye nilikuwa namshawishi Mandala kuja kuangalia mechi za Dar es Salaam Young Africans. Kisha baada ya hapo aende akajimwage mwage kwenye kamera, akaongea na Watanzania, akaongea na media. Lakini Mandala alikuja kuondolewa kwenye mchezo, ndani ameingia kabisa na tiketi amekata akaingia.
Huyu shabiki wa Simba, si ndio?
Yes, mshabiki wa Simba akaondolewa kwa kudanganywa kwamba nje kuna mtu anakusemesha getini, kwenda akaambiwa kwamba uongozi hautaki wewe uangalie mechi za Yanga, ondoka kabisa. Kitendo ambacho mimi alinipigia simu, bwana, niko nje huku nimezuiliwa na nani? Nimezuiliwa huku, nimeshatolewa nje. Mimi nilitoka mpaka getini, wale walinzi waliniambia kwanza ukitoka, sio walinzi wa Yanga au nani, wale wasimamizi wa getini pale walisema ukitoka uruhusiwi kuingia. Shida hizo zitaki, rudi ndani, nikarudi. Kwa hiyo vitendo kama vile vilifanyika, na sio wao tu. Tumekuja kuona kuna Mchome. Mchome tulishuhudia akipigwa, ya Mchome Mapovu alipigwa, alichaniwa jezi, umeelewa bwana.
Mchome Mapovu.
Wapo mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans walikuwa wanakwenda kuangalia mechi ya Simba, wanachaniwa jezi hadharani na chanwa, umeona, wengine wanapigwa, vitendo ambavyo sio vitendo vyema, sio vitendo vyenye afya sana kwenye mpira wetu. Kumbuka sisi ni mashabiki, sisi tumepewa nafasi ya 12. Imagine kwamba Simba kama walivyocheza juzi, mchezaji anajisikiaje? Kama ingekuwa ni mechi ya maamuzi, Simba anacheza Benjamin Mkapa, mashabiki wako Mwembe Yanga, mchezaji anajisikiaje? Kunakuwa sio kweli.
Kwa hiyo wewe na Mandala mmeungana sasa kwenda kupinga hiyo vitu, au uko peke yako kwenye hili jambo?
Aili tumeungana, sio Mandala tu peke yake. Wapo mashabiki, kuna shabiki bwana mdogo, jina nimelisahau. Huyu bwana mdogo naye ni miongoni mwa watu waliopigwa siku ile. Siku ile wakati anapigwa Dr. Mohamed, na yule bwana mdogo alipigwa.
Ni shabiki wa timu gani?
Wa Simba, alikuwa kavaa jezi kama aliyovaa Mandala.
Anaitwa nani jina lake?
Yule bwana.
Anaitwa
Jina lake mimi nao anaitwa Boban Simba.
Boba ni Simba. Naye alipigwa uwanjani.
Dogo mmoja. Yule alichezewa kichapo akakimbizwa.
Yaani yule ndo alipigwa sana kuliko
Alikuwa anafanywa interview. Alikuwa anafanywa interview. Alafu ni mtu huyo mmoja. Huyo mmoja alompiga Dr. Mwando alompiga na yule.
Acha bwana.
Huyo kidari.
Kwa hiyo sasa hebu niambie huyu jamaa anaitwa nani?
Anaitwa Boban Simba.
Boba ni Simba. Namba yake unayo?
Dogo namba yake na ni
Hebu mpigie hapa kama unaweza kumpata. Wakati unaendelea kupiga story hapo utaniambia kama yuko tayari. Hey, kwa hiyo huo mpango ukoje?
Huu mpango unaendelea, tuko kwenye mpango mkakati watokomeza upuuzi huu wa kumpiga shabiki. Shabiki hapigwi, shabiki analindwa. Kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya kufikisha ujumbe wetu, na huku tukiwa tunalindwa na kamanda mkubwa sana. Kamanda wetu Muliro yupo, atakuwa tayari kwa ajili ya kutulinda sisi. Na yeyote atakayetugusa, yeyote atakayetugusa katika kampeni hii, basi atapitiwa vibaya mno. Kamanda atakuwa anatulinda.
Basi Bobani, mambo vipi?
Niambie.
E bwana, unaongea na Lugano Iza kutoka Like Media. E bwana Mandala, ulikuwa unaendelea kuzungumza kwamba kesi ya Mchome kwa nini haikuwa kubwa.
Kubwa. Kwa sababu ilikuwa kubwa, kesi yake ilikuwa rahisi kwa sababu kweli alipigwa na aliyompiga yeye mwenyewe anajithibitisha kwamba ni mwana Simba mbele ya familia za watu. Kwa hiyo hata kama alipigwa kweli alipigwa, ni kosa la jinai yeye kupigwa. Lakini kwa haina nguvu, kwa sababu kesi ya kupigwa shabiki inakuwa kesi mbili. Umempiga shabiki wa Yanga. Kesi ya kwanza ni kumpiga mtu, kesi ya jinai. Kesi ya pili ni kushabiki wa Yanga. Lakini kesi ya Mchome ilikuwa ina pati moja tu, kupigwa.
Na mashabiki wa Simba na mashabiki wa Simba.
Mwenzake, yani kwa hiyo kesi ilikuwa ni moja tu.
Kwani ndio ukiwa shabiki wa Simba unaruhusiwa kupigwa na shabiki wa Simba?
Ya, hivi unisikiza Lugano unielewe kitu kimoja. Kesi ya kupigwa Dr. Mo ilikuwa ni mbili. Alipigwa kwanza ni kesi ya kupigwa ambayo ipo tu najitegemea kama kesi ya kupigwa.
Jinai.
Lakini waliompiga pia ni mashabiki wa Yanga.
Kwa hiyo Mchome alikosa support ya mashabiki wa upande mwingine.
Umeelewa vizuri? Wengine kwa sababu waliopiga ni mashabiki wenzake. Umeelewa vizuri? Wa Simba wenzake. Unanielewa hapo hoja yangu vizuri bwana?
Unasemaje hapo nani?
Mimi nilichokuwa nakizungumza ni kitu kimoja. Kuna namna ambavyo tunatakiwa tubadilike sana. Sio tu sisi mashabiki, hata kwa viongozi. Kwa mfano, ukimwangalia Mchome wale waliompiga hairuhusiwi Mchome kumpiga. Sawa, position aliyoichagua Mchome haiwezi kuleta madhara sana kwenye klabu ya Simba. Mchome nani pale Simba? Mchome ni nani pale Simba? Mchome hata ukimwangalia kadi ya wanachama hana.
Una uhakika?
Mchome, ngoja nikwambie, nisikilize nikwambie, mashabiki wa klabu ya Simba hawa walioanza kuzungumza juzi ni mashabiki ambao kadi ya wanachama hawana, lakini wale ambao wameanza zamani wale kadi ya wanachama wanazo.
Au unamsemea kwa niaba?
Kwa sababu gani? Simba mara mwisho kuwa na kadi ya wanachama mchakato ulifungwa 2018.
Sawa, turudi kwenye hiyo ambayo ulikuwa unasema kwa nini haina madhara sana kwa Mchome.
Nilipokuwa nazungumzia sana, huyu anasema kwamba haina madhara. Madhara hayapo. Madhara ni kwamba kitendo cha kumpiga ni kosa kisheria. Kitendo cha kupigana hadharani ni kosa kisheria. Kwa hiyo kwa kuwa ni nchi yetu ni ya amani, sisi hatuko Kongo, hatuko Goma. Kwa hiyo tunatakiwa sisi kuilinda amani. Kwa nini? Kwa sababu mimi naamini Mchome akitoka hapa akienda kuangalia mechi ya Simba haingii bure brother.
Analipa.
Analipa. Ngoja, ngoja kwanza Mandala. Ngoja, subiri kwanza Mandala.
Nipo tofauti.
Ngoja.
Kwani kuna kitu nipo tofauti mmoja.
Ngoja tofauti wako ni upi?
Kwani Mchome sikapigwa? Dr. Mua sikapigwa? Atakuwa ajiulize swali moja yeye mwenyewe binafsi, ili anielewe mimi ninachomaanisha. Kwa nini alipopigwa Dr. Mua? Kwa nini hata yeye mwenyewe kainuka? Si ndio? Na kwa nini hata yeye mwenyewe kainuka?
Mo mwenyewe akaenda kushtaki.
Hata yeye unajua kwa nini kainuka na kutaka amani na kitu kizuri? Kwa sababu ili anielewe hoja yangu Kizinga. Kwa sababu alipopigwa Mchome, Mchome kweli kapigwa na mimi sikukataa. Kupigwa ni kosa kisheria, kumpiga mtu hadharani. Unanielewa vizuri bwana?
Hata chumbani.
Hata chumbani kosa nini?
Sio hadharani tu.
Kisheria. Lakini ndio maana nikwambia kwa nini Dr. Mua ilikuwa kesi yake ina nguvu? Ilikuwa ina nguvu kwa sababu alipigwa Dr. Mua ni kosa la kisheria hadharani. Alafu pili alipigwa na shabiki wa upinzani. Unanielewa vizuri?
Kwa kumbe shida upinzani.
Alipigwa na shabiki upinzani, lakini
Kwa hiyo unasema Mchome hakushtaki kwa sababu alipigwa na wanasimba wenzie.
yani Mchome kosa, yani kosa kubwa la Wanasimba iliwakuta kwamba kwa nini tunakuwa tukemee kwa sababu kupigwa kwa Mchome. Mchome kwa nini apigwe? Lakini kapigwa na nani Mchome? Kapigwa na mashabiki wenzake wa nani? Wa Simba.
Tumalize.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Hii kesi tumalize.
Kabla Mandala anashindwa kuzungumza ukweli kwamba tunachotakiwa kusimamia hapa ni kukemea vitendo hivi. Tunachozungumza ni kitu kimoja, kwamba wewe shabiki wa Simba mwenye mapenzi na mahaba makubwa na klabu ya Simba, unachotakiwa kukifanya yaache mahaba, usiendekeze mahaba mpaka ukaenda kuvunja sheria za nchi za kumpiga mwenzako. Mandala huyu akwambie ukweli. Mandala amekwenda klabuni pale katika klabu ya Simba. Pale klabuni Mandala wamemshutumu kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao unamsapoti Mchome. Kile kitendo cha kuwa karibu na Mchome pale, kuna baadhi ya watu klabuni wakaanza kummind na kuona kwamba huyu naye anaungana na yule. Tuambie kitu kimoja, Mchome narudia tena kwa sababu namfahamu. Mchome aliamua kupita hii njia ya kuwa msaliti kwa sababu tu za kutafuta jina lake kuwa hapo alipo. Ila tu angalia anachokifanya Mchome. Je, anavunja sheria? Akikucha
Kwani anachofanya Mchome akisaidii Simba kuwa bora? Unapoikosoa.
anachokifanya Mchome kinaiathiri nini Simba?
Haiathiri chochote.
Akisema Simba tumebebwa, akisema Simba ni mbovu, ndio umekuwa mbovu.
Nisikize, hata ipo hivi, ngoja kidogo.
Bwana.
Kwani muoneshe Kizinga. Unajua tusichukulie vitu vya kawaida. Mimi sikusema kama Mchome anakosea, wala sikusema kama Mchome ile sio kesi. Ila ngoja nimpe athari ambayo Mchome anaweza akailetea Simba. Ngoja nimpe kidogo athari. Yeye kavaa jezi ya Simba, hii ni brand ya Simba Sports, logo hii ya Simba.
Na kanunua mwenyewe.
Nisikilize athari. Sasa jua athari ya Simba inapata vipi? Kumbuka mpira wetu sisi hauangalii sisi Tanzania hapa. Unaangalia na nje wapi? Ya nchi. Hadi kafu wapi wanaangalia, si ndio? Alafu kumbuka mitandao inaenda wapi? Mbali. Kwa hiyo sisi tunamjua kama Mchome yule ni Simba, anaongea kishabiki, anatafuta nini? Brand ya kutoka. Sisi ndio tunavyomjua. Je, huko wenzetu sasa kafu Mchome anasimama kavaa jezi ya Simba hapa, anathibitisha kabisa kwamba hii mechi Simba tumenunua marefa. Wewe sasa hapo unaona athari yake inapokuja.
Bwana.
Ngoja nimalizie. Mandala, unataka kuniambia vilabu vyetu havina wanasheria? Simba, ngoja kwanza. Simba hana mwanasheria? Anaye. Simba wameshindwa kusema kwamba tumpeleke Mchome mahakamani. Kwa nini hawajafanya hivyo? Kwa sababu wamegundua kwamba hana madhara yoyote katika klabu hii. Na nikwambie kitu kimoja, nilishangaa, subiri kwanza. Nilishangaa kuona, umemwona msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally alisambaza kampeni ya wanahabari wote Tanzania. Mwanahabari yoyote atakaye kwenda kumfanyia Mahojiano Mchome huku akiwa amevaa jezi ya Simba akaiponda Simba, basi mwanahabari huyo kwenye press ya Simba hatohudhuria.
Niulize, ni sawa, niulize kwa nini?
Si umeelewa?
Niulize kwa nini?
Sasa unamziwia mwanahabari kwenda kumhoji Mchome, yule ni mwanamichezo yule, kama ameamua kukusaliti wewe, kwani anachokisema kama amekuwa anaichafua Simba, kwani Simba hamna mwanasheria, simumpeleke mahakamani?
Yaani mkizia kwa kitu asina kukielewa. Kwa vile nimuelewe.
Yote katika yote tumalize na hili, tumalize na hili.
Namueleza tu cha mwisho. Cha mwisho tunamuelewesha.
Swala kubwa ambalo tunazungumzia hapa, sawa.
Kuna kitu cha mwisho nimueleweshe Lugano huyu.
Swala tunalozungumza hapa ni kupinga kupiga watu viwanjani. Wewe unasemaje kwenye kupinga watu viwanjani?
Kuna kitu nataka nimueleweshe kidogo, nimweke sawa.
Haya, mweleweshe.
Hivi Simba kukataza Mchome cha kuongea. Nielewe vizuri. Kumkataza Mchome kufanya nini? Cha kuongea, aongee chochote anachomsema. Kwani wanaongelea vibaya Simba yupo Mchome tu mmoja. Hata Kizinga si anaongelea vibaya, si ndio? Ila watu wanachokiongelea kwamba Simba na Yanga hizi ni brandi, si ndio? Unaelewa neno brandi? Kwa hiyo unaposimama na kusema huku umevaa jezi ya Simba, alafu unasema sisi Simba tumenunua marefa. Sisi Simba tumenunua nini? Marefa. Ni kuichafua nini? Brand ya Simba. Hivi unaelewa vizuri hapo?
Kwa hiyo
Hiyo ni brandi. Watu wanachomshtumu Mchome ni kuchafua brand ya Simba. Hawamshtumu maneno anaongea. Kwani Kizinga hasemi kwamba Simba ananunua marefa? Mbona watu wa Simba mind Kizinga?
Unajuaje?
Hawamind kwa sababu ni Yanga.
ni kwa sababu mtoto wa nyumbani anazungumzia tofauti nyumbani.
Na klabu.
Sawa. Bwana, kikubwa tulikuwa tunazungumzia sasa, tunamalizia sehemu gani? Mna harakati na mipango ya kwenda kuhamasisha watu wasipigane viwanjani, wasipigwe na wasipige watu viwanjani. Neno lako ni lipi? Mnaanzia wapi ili muweze kukamilisha hili swala angalau lifikie taifa nzima, kwa sababu sio Dar es Salaam pekee. Pengine kuna mikoani, kuna watu wanapigwa mikoani huko hatujui.
Ya mwisho wa hili jambo ni sisi tumejipanga kwa ajili ya kutoka hapa kwa lengo la kukutana na Kamanda Muliro. Kamanda Muliro twende tukazungumze naye, tukampe ushirikiano.
Watu gani?
Mashabiki wa Simba na Yanga tutakwenda kwa Kamanda Muliro kwa lengo la kukutana naye na kumpa usaidizi katika hili, kwa sababu alipinga vikali na alisema sana, umeelewa? Kwa hiyo sisi tunataka kwenda kukutana naye, kuzungumza naye na kumueleza mpango huu mkakati, kisha baada hapo tutapata baraka zake na jambo litakwenda kufanyika. Tutachagua ni mechi ipi na tutawatangazia. Lengo ni kutaka kila shabiki apate haki. Kwanza unajisikiaje? Hata kama viongozi wetu hawataki kulizungumza. Tumeona viongozi wa Simba baada ya mtu kupigwa hawakusema. Tumeona upande wa pili Dar es Salaam Young Africans baada ya mtu kupigwa hawakusema.
Simba alisema.
Sasa subiri kwanza.
Alisema nani? Alisema nani?
Ahmed Ally alisema. Kweli hiyo kwa Simba kusema alisema. Alisema kwamba kuna pesi moja alifanya kwamba kuna tawi lilikuwa linazinduliwa. Akasema tunazo taarifa na tunajua kuna mwanachama mwenzetu Dr. Mo kapigwa na tunalifuatilia hili swala.
Ya Mchome alisema.
Ya Mchome akusema.
Basi sawa, twende.
Ndio hiyo. Subiri kwanza. Nilichokuwa nazungumzia mimi ni kupigwa kwa Mchome, kwamba uongozi wa Simba haukujitokeza hadharani na kukemea vitendo hivyo. Na upande wa pili tena hivyo hivyo. Umeelewa? Ukisema kuhusu Ahmed Ally, kwa hata kitendo cha Dr. Mo kupigwa makofi pale uwanjani, alienda kuzungumza pale, alikuwa ni Ally Kamwe kwenda kumprizi, basi samahani kaka na nini, tuendelee, endelea ndugu yangu na mazungumzo. Samehe, endelea na mazungumzo. Ali alifanya hivyo, ni busara alizifanya. Tunachozungumzia sisi ni kuungana pamoja kukemea vitendo vya uvunjifu wa amani katika taifa letu. Tunachotaka sisi ni kuona shabiki yoyote, awe Mchome awe nani, akijisikia kwenda kwa ajili ya kutazama mchezo wa Simba na Yanga
Akaangalie bila bugdha yoyote.
bila buguza yoyote. Kwa hiyo wale ambao ni mashabiki wa Simba wakimuona Mchome amekwenda kuangalia Ubaya Ubwela, wasimletee ghadhabu na fujo yoyote. Polisi yupo, atakamata watu. Na kitu kingine, viongozi wetu wa mpira wetu, kwa nini usitoke hadharani na kuzungumza? Imagine kwamba mimi Kizinga nimetoka hapa na kwenda nalipa shilingi 10,000 naangalia Ubaya Ubwela KMC Complex, ila 10,000 na kwenda wapi?
Unakuwa umeshaongeza kwenye klabu. Na kwa upande wako Mandala unasemaje? Amezungumza Kizinga hapa. Hatua zenu Ndio kama zilivyo, mtaungana wote. Hapa ukazungumza kwa upande wa mashabiki wa Yanga na upande wa mashabiki wa Simba vipi?
Na ndio programu yetu sisi kuungana na tukushikana na kwenda kuhamasisha kwamba tunapinga uvunjifu wa amani katika viwanja na yani kupigwa, ndio uvunjifu wa amani, kupigwa mtu kwenye kiwanja.
Sio uvunjifu, kupigwa watu kwenye viwanja. Amani utakosa tu viwanjani, ukifungwa amani utakosa.
Amani si ndio hiyo?
Mandala vipi?
Ndio maana nasemaje, tunapinga kupigwa na uvunjifu wa amani uwanjani. Kwa hiyo sisi tunaungana kama wana michezo, kama watu wa Simba na Yanga, kuungana kwa pamoja kupinga.
Mchome yuko makini katika mazungumzo yake, havunji sheria katika kuitukana Simba, anazungumzia kuiponda Simba kwa maoni yake.
Kwa maoni yake.
Yani yeye ni Yuda ambaye havunji sheria. Kwa hiyo Mchome ni Yuda ambaye havunji sheria. Kwa hiyo wewe ukienda kumpiga, wewe ndio unavunja sheria. Alikwenda yule Bigi alimpiga Mchome na akamchania na shati. Kilichofanyika pale ni undugunization, kwamba sisi wote ni ndugu, ni watoto wa Mo, watoto wa Mudi, tukae kwa pamoja tuzungumze.
Ndio maana Mchome akwenda kushtaki.
Hakwenda kushtaki, hakwenda kokote.
Sasa mimi nataka pia, kwa sababu kuna kitendo ambacho kilifanyika na wanachama wa Yanga, wale mabounsa wa Yanga ambao walienda kumpiga Mohamed kwa sababu kwa maana ya Dr. Mohamed, sawa? Hebu waambie kama ulivyowaambia kuhusiana na Mchome.
Yes, wale ambao ni wanachama na yule bwana ni mwana Yanga mwenzetu, tunajua una mapenzi na klabu yetu ya Dar es Salaam Young Africans. Kinachokuumiza wewe timu ikifanya vibaya, nasi pia tunaumia, lakini nenda ukafanye kazi yako uliyopewa kwa ajili ya kusimamia ulinzi na usalama wa klabu, wa watu wote. Usiende kwa lengo la kuyabeba mahaba na mapenzi yako kwenda kumdhuru mtu kwa maoni yake ambayo hayavunji sheria. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikwenda kwenye mchezo wa Simba na Mwarabu, kitendo kilichopelekea wakang'oa viti. Wakati natoka, mwandishi wa habari mmoja akataka kuzungumza na mimi. Kabla sijazungumza, alikuja bouncer mmoja wa Simba, hakuvalia jezi ya Simba, lakini ni mbavu kidari, kifua kimejaa uji wa ulezi, amekaa pembeni.
Acha bwana.
Anasema kabla ya mazungumzo akasema, uongee mpira, ongelea mpira, usipoongelea mpira niko hapa.
Acha bwana.
Na ametulia pale.
Ikaweje?
Ile ikanipa mimi hofu, kwa sababu unajua wanakuwaga wengi hawa. Kwa hiyo nilibadilisha position pale pale. Badala ya nilikuwa na hasira ya kuzungumza kwa vitendo walivyovifanya Simba mashabiki kwa kung'oa viti, huku nikitaka nishinikize serikali kutoa adhabu kali ya kuhakikisha hivi vitendo havijirudii. Sasa pale pale ilibidi nibadilishe position, nikageuka kuwa mchambuzi.
Hakukupiga lakini.
Bwana, pale pale niligeuka, nikageuka kuwa mkalaboka, nikawa mchambuzi.
Ukawa Mkalaboko. George Mkalaboko, fundi kabisa.
Fundi kocha, namwitaga kocha, nikawa mchambuzi bwana.
Mtu wa maana kabisa.
Na ndani ya ule mtu wa maana sana. Sasa nilichokifanya, nilifanya uchambuzi wa hali ya juu, huku lawama zote nikizitupia kwa Waarabu kwa kuwa wamekuwa na tabia za kutaka.
Lakini alikuwa sio lengo lako.
Haikuwa lengo langu.
Tumalize hapo. Hebu waambie sasa viongozi wa Yanga wale mabouncer ambao wanaenda kuwadhuru mashabiki, lakini pia mpaka waandishi wa habari. Kuna mtu nasikia alishaye kupasuliwa mpaka kamera yake.
Yaani kweli nawaambia ndugu zetu mabausa, bwana, makomando tunawaita makomando wa Yanga. Ndugu zanguni, twendeni kwa pamoja tukaungane katika kuilinda amani yetu. Kile kitendo kilichotokea kwa Dr. Mo kupigwa ni kitendo ambacho hakuna kiongozi yoyote wa Dar es Salaam Young Africans ambaye anaweza akaungana na kitendo kile.
Mbona hawajatoka na kuzungumza chochote?
Sawa, hawajatoka na kuzungumza kitu chochote. Umeelewa? Pengine Watanzania walitegemea kuona watatoka kwa kuzungumza mbele ya vyombo vya habari.
Hebu tuende kwa Mandala. Mandala, unasemaje? Upande wa Yanga hawajatoka kuzungumza chochote kitendo cha Dr. Mo kupigwa. Wewe unaichukuliaje?
Inawezekana wanaendekeza ushabiki katika mioyo yao na kile kitendo sio kitendo kizuri cha kulana, lakini ingependeza vizuri zaidi wangetoka hadharani na kuomba msamaha au kwa kukilani kile kitendo, kwa sababu sio kitendo kizuri.
Na wamekaa kimya.
Na amekaa kimya, na sisi tunachukulia picha gani? Tunaona wamebariki, wanatoka watu kama kina Kizinga ambao ni wadogo, yani wanainuka watu wadogo kama kina Kizinga, yani ni mtu mdogo kwenye Yanga, hata theluthi hana.
Kwa tuseme kama wamebariki tayari. Kizinga kaiona ili jambo.
Kauli yake haifiki popote kwa Yanga, na inawezekana akisimama akasema sio neno la Yanga lile, lakini Kizinga anatumia busara kwa sababu ni mtu wa mpira na hili ni fundisho, ilitakiwa kama wana Yanga au viongozi wakuu wa Yanga wapate fundisho kwa kijana kama huyu, kwa kuliona ili swala sio swala zuri. Simba na Yanga sisi ni watani. Mimi nishawahi kufika mbali, naweza nikakuuliza swali bwana nini, naweza nikakuuliza au nikakwambia kitu ukielewe. Tanzania mpira wetu ni wa Simba na Yanga. Nisikilize. Sisi wa Tanzania mpira wetu umegawanyika pande hizo mbili, Simba na Yanga. Ukienda msikitini shehe kama sio Simba Yanga. Ukija kwa mwandishi kama sio Simba Yanga.
Kasolo mimi tu Mbeya City.
Wewe mtulia wewe.
Mimi Mbeya City.
Hamna wewe.
Sasa una bisha.
Ngoja nikwambie.
Mimi si Mbeya City au mimi shabiki wa timu gani?
Ngoja nikwambie.
Ngoja mimi shabiki wa timu gani?
Tutakujua tu baadaye.
Ngoja wewe mimi shabiki wa timu gani?
Wewe Yanga.
Mimi shabiki wa timu gani?
Lugano, wewe unamjua vizuri.
Wewe sema.
Sisi tunajua mimi sisi Wewe mnyama, hem tulia.
Niambie, wewe ukisema mimi nitasema sawa, wewe sema. Umeona huyu Yanga huyu mnyama. Bwana mimi Mbeya City, timu yangu imeshuka daraja.
Ngoja. Kula. Sikiliza.
Na itarudi tu, na tunarudi msimu ujao.
Tanzania. Lugano ni Lugano.
Ndio.
Tulikuwa tunazungumza swala la mashabiki kupigwa. Vipi kuhusiana na kwa upande wako? Nasikia pia ulipigwa uwanjani kipindi ambacho Dr. Mohamed naye alikuwa anapigwa. Hebu tuambie ilikuwaje?
Ni kweli ni mimi nipo miongoni mwa watu ambao walishambuliwa na kupigwa. Ilikuwa wakati wa kutoka uwanjani, wakati tunatoka uwanjani baada ya mechi ya Yanga na Al Hilal na US Maja, mechi ya mwisho kabisa, wakati tunatoka uwanjani, basi nilikuwa naongea na chombo kimoja cha habari, basi ghafla nilivamiwa na watu ambao kwa mimi sikuwafahamu, nimekuja kuwafahamu kwa baadaye kwamba ni watu wa design gani, wapo katika site gani. Kwa hiyo ni kweli niliumia, japokuwa sikuwa na namna, kwa sababu hakuna hata aliyetokea hata kunitetea, kwa sababu wakati tunashambuliwa maeneo yale. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kwa kweli kiliniumiza binafsi kabisa, mimi kama shabiki ambaye napenda mpira na pia napenda kuhudhuria uwanjani.
Sawa, ulisema kwamba kuna mtu ambaye alikupiga ulikuwa hujafahamu, ila baadaye ukaja kufahamu. Baadaye ulivyokuja kufahamu ukafahamu kama ni nani?
Baadaye nikuja kufahamu kama ni kiongozi ambaye yani yule yule ambaye alinipiga mimi ndiye baadaye enda kumpiga pia Dr. Mohamed. Lakini pia hakuwa yeye, yani hakuwa yeye, ila watu ambao anafanya nao kazi, watu ambao wapo katika kazi kama ile ile ya kwake ndio ambao walikuwa wanishambulia, kwa sababu mimi walinifukuza wakanikimbiza mpaka nje ya geti.
Kwa hiyo unaweza ukasema ni miongoni mwa yule aliyempiga Dr. Mohamed ni miongoni mwa watu ambao pia na wewe walikupiga.
Ya, ni wale wale ambao walinipiga, kwa sababu yule yule aliyempiga Dr. Mohamed ndiye yule yule ambaye alinipiga mimi.
Sasa kina Mandala pamoja na mwenzie Kizinga wameungana, wanataka kutengeneza kampeni kwa ajili ya kuzuia watu kupigwa viwanjani. Wewe ukiwa miongoni mwa watu ambao walipigwa viwanjani, pengine hiyo umeipokeaje?
Hiyo nimeipokea vizuri, kwa kweli itakuwa ni jambo jema, lakini pia italeta picha nzuri kwa mashabiki ambao kuna baadhi hata ambao waliona kitendo kama kile. Kuna baadhi tayari walifika stage wakasema sasa kama ni hivyo itakuwa game za kama mimi kama shabiki wa Simba, game za Yanga nitakuwa siendi kuangalia. Pia shabiki wa Yanga baadhi ya mashabiki wa Yanga pia wakahisi kwamba wakiingia viwanjani huenda Simba pia wanaweza kalipa kisasi kupitia vitu kama hivyo. Lakini kwa kampeni hiyo ambayo inaendelea, kwa nadhani itakuwa ni nzuri, na mimi pia nitakuwa miongoni mwao watakao waunga mkono na kuwasapoti kwa ajili ya swala hilo. Itakuwa ni swala jema sana ambayo italeta picha nzuri kwa viongozi ambao nao hakupendezeshwa na tukio lile ambalo lilitokea.
Lakini binafsi kwa upande wako ulienda polisi pengine kwenda kutoa taarifa juu ya kitu ambacho ulifanyiwa na huyo kiongozi wa Yanga?
Kwa mimi sikutoa taarifa, lakini mimi wakati napigwa baadhi ya askari walikuwepo pale, hawakusema chochote. Kwa hiyo nilikosa hata yupi nimlilie anisaidie kwa wakati ule, kwa sababu mwanzo wakati nakimbia nilikimbia sehemu ambayo kuna maaskari, kuna gari ya mapolisi ambao na imani wangenisaidia, lakini pale pale ambapo ilikuwa imepaki gari la maaskari ndipo ambapo nilipitishwa na kimbizwa, lakini sikusaidiwa. Kwa hiyo kwa muda ule nilikosa kabisa wapi nikaelezee shida yangu, wapi ambapo naweza nikasaidiwa. Kwa hiyo kitu ambacho niliona ni kwa niaba kujiokoa mimi ni kukimbia tu, ndio kilichoniokoa.
Basi mimi nikushukuru sana kwa kuungana nasi. Tutakutafuta wakati mwingine kufahamu zaidi juu ya hayo mambo.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Naam, tulikuwa tunaongea na mmoja kati ya watu ambao walikuwa ambao wamesha kupitia kwenye dhahama kwa maana ya kupigwa viwanjani, lakini hoja ya mtaalamu hapa kwa maana shabiki wa Yanga ambaye watu ambao walihusika moja kwa moja kumpiga Dr. Mohamed walikuwa ni upande wa Yanga, na watu ambao walimpiga kwa maana ya Mchome walikuwa ni upande wa Simba, ingaje Mchome ni shabiki wa Simba.
Shabiki Boban. Wa Simba.
Kwa upande wako wewe shabiki wa Simba, ulipokeaje ya Mchome?
Na mimi ni mmoja ambaye nilikipinga hiki kitu, na kuna media nilifanyaga naye interview kuhusu swala la Mchome kupigwa, nililani japo Mchome kweli anatuumiza wana Simba kuvaa jezi yetu sisi na kutusema si vibaya, japo yeye anasema ni mtu wa mpira, hawezi, hana unafiki. Sasa mimi na swali moja namuulizaga Mchome, mshikaji wangu sana sana, niko naye na watu wa Simba wengi sana nilani mimi kukaa na Mchome, lakini mimi nishaye kumuuliza Mchome, kwa nini kama kweli mtu wa haki unaongelea mpira, kwa nini hata siku moja hujawahi kuona mazuri ya Simba?
Kwa hiyo unataka Mchome azungumzie mazuri au ikosoe Simba ili iwe bora? Hivi huoni kama Mchome inawezekana anaviongea vile Simba mna kitu, hamna kitu Simba, pengine Simba ndo wanakuwa na hasira zaidi na wanaamua kufanya mambo makubwa. Hujaona hicho kitu?
Ila ingekuwa vizuri zaidi, sikiliza ni swali lako, unatakiwa angekuwa Mchome ni sahihi zaidi. Kweli ni mtu wa mpira, hatukatazi sisi kukosoa. Kosoa. Kweli Simba imeenda hivi na hivi na hivi melong. Inapofanya vizuri sifia. Hivi na hivi na hivi na hivi, kweli Simba imefanya vizuri. Kama kweli ni mtu wa haki, Yanga inafanya vizuri sifia. Yanga imefanya vizuri hivi na hivi na hivi na hivi. Yanga imefanya vibaya kosoa. Wewe kila siku wewe Yanga ikifanya vibaya unasifia. Simba ikifanya vizuri unakosoa. Tukuweke kwenye fungu gani? Ila kupigwa kwake mimi sikuunga mkono. Kwa sababu mimi nilifika mbali zaidi. Inawezekana Mchome akawa ni Yanga, lakini katumia kuitania Simba kwa kuvaa jezi za Simba, kwa sababu sisi ni watani.
Ya Simba.
Japo mimi namjua yule Simba. Namjua wazi.
Yaani kumbe Mchome Simba toka enzi hizo.
Namjua mimi. Mimi Mchome mshikaji wangu.
Bwana Mchome, kumbe wewe ni Simba.
Mchome yule ni Simba.
Alafu watu wanasema wewe ni Yanga.
Mchome sio Yanga. Mchome ni Simba damu. Lakini siwezi jua anapata nini kwa upande huo. Siwezi, anachokipata mimi sikijui.
Oya, wewe unasemaje?
Ngoja.
Wewe unasemaje?
Ngoja. Mchome mimi mwenyewe nafahamu. Ujue kipindi cha nyuma kabla tujatoka Chamanzi, moja kati ambao tulikuwa tunakaa jukwaa moja Mchome na mimi nilikuwepo.
Mnyama kabisa wewe.
Ya Mchome tunakaa kwenye mechi za Yanga. Tuko naye kabisa, tumekaa katika majukwaa yale. Alipo Godi nipo mimi, Mchome, yupo Mfumau, mzee wa Maokoto na wengine tumekaa pale juu. Lakini anavaa jezi ya Simba.
Alikuwa anavaa jezi gani?
Umenielewa? Anavaa jezi ya Simba. Lakini moja kati ya mashabiki ambao wana upendo sana, mashabiki wa Yanga, walikuwa hawampigi na yeye alichagua njia sahihi katika hili. Nataka niwaambie kitu kidogo labda Watanzania wale ambao wanatusikiliza na kutufuatilia kwamba
Bwana,
nataka niwaambie Watanzania kitu kimoja. Wewe ambaye ni shabiki wa Simba, wewe ambaye ni fans wa Simba na mwanachama, unamuona Mchome pale alipo. Mchome aliamua kuifuata ile njia kama sehemu ya yeye kuwa Mchome kama unavyomuona, kwamba takriban Watanzania wengi mpaka wana nje ya nchi wanamfahamu Mchome kwa kupitia yale maneno yake ya ni mlango wa kutokea.
Kwa ni sehemu ya kutokea.
Lakini Mchome mimi ninavyomfahamu, amini ninachokwambia, Mchome ule ni mlango wa kutokea. Na ukitaka kujua kwamba ni mlango wa kutokea, Mchome mechi ya Simba, Simba akicheza mpira ukiisha, mfuatilie njia anazopita Mchome. Yaani kule mbele lazima umkute anachinja.
Anachinja vipi? Kwa hiyo akikaa kwenye kamera anaiponda.
Anachinja. Ataongea mengi, lakini nje ya kamera wewe mfuate tu. Mandala huyo hapo rafiki yake. Mechi ya juzi ya ile mechi ya Tabora, baada ya kuwa Simba ameshinda, sidhani kama Mandala angekuwa analijua hili, angemfuatilia Mchome njia zake, angemkuta sehemu kabla ya kuingia nyumbani kwake, angekuwa anachinja.
Nisikilize, Lugano, ngoja nikwambie kitu. Mimi sio kumfuatilia. Mimi najua Mchome nakaa naye wapi na najua naongea naye nini, nje ya kamera anafanya nini. Na ndio maana mimi niko naye kwa sababu najua yule ni Simba.
Na ndio maana umesema wewe ni Simba.
Yule Simba.
Kwa hiyo watu wanaosema kwamba ni Yanga, unawaambia jamani yule Simba.
Mchome Simba, na maana nasema sijui anachokipata nini kuongea vile. Siwezi kujua. Lakini mimi ninachojua Mchome Simba. Nje ya kamera ukikuta unabishana na Mchome mwenyewe utashangaa.
Acha bwana.
Narudia.
Yaani nje ya kamera anaisifia Simba.
Ukimkuta Mchome anavyoongelea Simba, wewe mwenyewe unashangaa uso Mchome.
Ile ukimba kamera tu.
Ipo siku mimi nishawahi ipo clip mimi nishawahi kuwa naye naongea naye hivi. Nilikuwa namrekodi ajijui kama mimi namrekodi. Yule bwana ni Simba mnyama, yani Ahmed Ally mwenyewe anasubiri.
Kwa hiyo manake Mchome Simba ikishinda anaenda kuchekea chooni.
Ana sio chooni. Tukikaa nje ya nyuma ya kamera ndio utajua bwana yule Simba. Ila huwezi kujua situation zake anazozifanya. Alafu vile huwezi mtu kumpangia. Na kama mimi hata mtu wa Simba akiniuliza Mchome Yanga nabisha. Mimi mara nyingi nabisha. Mchome sio Yanga. Mimi sio kama natengeneza tu mambo yake ndio sawa. Lakini
kumbe huyu alikuwa anatengeneza mambo yake yawe sawa.
Sawa.
Wewe umeona?
Simba.
Mwanzo kabisa, na sio yeye tu. Mimi nilikuwa nakutana na wanasimba wengi katika maskani yetu. Huku wakiwa wanamlaani vibaya mno. Mimi najaribu kuwaelimisha na waambia yule Mchome pale yuko kwenye mlango wa mafanikio na mlango wa kutokea. Amechagua njia ile. Chanzo kabisa unajua ilikuwa nini? Kwanza lazima tuwafundishe watu. Katika safari ya Mchome ilikuwa ina watu wanne au watano. Alikuwepo Kisugu, alikuwepo Kemziwanda, alikuwepo Pasi Milioni, wakina Jibi 64, wakina Mzalamu. Hao walikuwa Wale walikuwa kwenye njia ya mlango wa kutoka.
wapingaji wale.
Naposema mlango ina maana kutoka. Walikuwa kwenye safari ya kutoka kwenda katika kufahamika kwa Watanzania. Sasa naye ni miongoni mwa watu waliokuwa kwenye mlango huo. Lakini katika msafara wa watu wote hao, moja kati ya vitu ambavyo alivipokea ni ushauri wa kufanya mabadiliko. Bana, tafuta mlango huu kutokana na matokeo mabovu ya Simba. Simba wakati huo anafanya vibaya, Yanga anafanya vizuri. Akabadilisha gia, nakumbuka kabisa.
Akawa anaiponda Simba.
Akawa anawaponda ndugu zake, ana akawa msaliti kwa muda.
Okay.
Alikuwa Yuda. Baada ya kuwa Yuda, Mchome sasa. Mimi nakutana naye pale Jangwani kwenye supu. Baada ya kumfunga Simba, Mchome tuko naye pale anasifia kweli kweli, walikuwa wawili na kijana mmoja hivi. Sasa hivi simuonioni.
Anaisifia Yanga.
Wale wote walikuwa wawili wanaisifia Yanga kwa mafanikio mazuri na wanavyofanya. Na Mchome huko akisema na enjoy kuona Yanga wakiwa wanacheza. Kwa hiyo safari yake ilianzia pale. Wakati anasifia sana, nakumbuka alikabidhiwa mpaka jezi. Sijawahi kuona ile jezi ameivaa. Alikabidhiwa jezi pale klabuni. Tena nakumbuka jezi ilikuwa kama hii hapa. Alikabidhiwa, ukimuuliza atakwambia alipeleka wapi. Hajawahi kuivaa jezi ya Yanga hata siku moja. Alikabidhiwa na mimi nipo pale Mchome, kwa sababu alionyesha kuwa anaifuata burudani na akaahidi mechi za Yanga nitakuwa nakwenda mwanzo mwisho.
Basi hebu waambie ambao wanampiga Mchome kwamba ni shabiki wa timu gani wanaompiga. Pengine Mchome anaongea kitu cha ukweli, watu wanafikiri pengine anaongea kwa sababu ya kitu fulani anapata sehemu fulani, lakini ndo anachokiamini yeye. Hebu ambie.
Ninachowaambia Watanzania na watu wa mpira na wewe shabiki mwenye mahaba na mapenzi makubwa na timu yako, nachokuambia mimi ni kitu kimoja. Taifa letu hili ni taifa lenye amani sana. Viongozi waasisi wa taifa hili wameitengeneza amani. Tunahusiwa sana na serikali yetu pamoja na makamanda wetu kutokuwa na vitendo vya uvunjifu wa amani. Tuko na amani ya kutosha sana. Mapenzi yako kuhusu klabu yako yasikufanye wewe ukanyosha mkono wako ukavunja sheria, ukaivunja amani. Kumbuka kitendo cha wewe kunyosha mkono kuvunja sheria ni makosa, unaweza ukafungwa. Tukuulize wewe swali dogo kwamba wewe unaipenda sana Simba kuliko wana Simba wenyewe? Wewe ni mwana Simba, unaipenda sana kuliko rais wa klabu ya Simba, kuliko